Mapigano makali yameendelea kuripotiwa katika ukanda wa Gaza kati ya Israel na kundi la Hamas, huku Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajiwa kukutana baadaye leo ili kujadili azimio la usitishaji mapigano. Hayo yanajiri baada ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kutahadharisha kwamba janga la kibinadamu linakaribia huko Gaza. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Jeshi la Israel limeendelea na mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza, hasa katika miji ya Jabalia na Khan Yunis. Kwa siku ya leo pekee, mamlaka za Palestina zimeripoti vifo vya zaidi ya watu 40. Baadaye leo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana baada ya Katibu Mkuu Antonio Guterres kutumia kifungu cha 99 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa ambacho kwa miongo kadhaa hakijatumiwa. Kifungu hicho kinamruhusu Katibu Mkuu kuwasilisha kwa Baraza la Usalama suala lolote ambalo kwa mtazamo wake linaweza kutishia amani na usalama kimataifa. Guterres anatarajia kupitishwa kwa azimio la usitishwaji mapigano kwa sababu za kibinadamu ili kuzuia janga lenye athari zisizoweza kudhibitiwa kwa Wapalestina na hata kwa eneo zima la Mashariki ya Kati. Lakini Marekani tayari imeeleza kuwa haitaunga mkono hatua kama hiyo. Nayo Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani imesema amani ya kudumu haitawezekana ikiwa Hamas itaendeleza mashambulizi yake kutokea ukanda wa Gaza. Msemaji wa wizara hiyo amesema Hamas inawajibika kwa vifo vya raia kwa sababu inawatumia kama ngao na kwamba kundi hilo ni tishio kwa raia wa Palestina na wale wa Israel. Wakati hayo yakiarifiwa, mratibu wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC Stephen Ryan amesema wakazi wa Gaza wanaendelea kuteseka kwa kiwango kisichokubalika na kwamba mapigano huko Gaza yanazuia mashirika ya misaada kuendelea kuwasaidia watu wenye uhitaji. Hali kama hiyo imeelezwa pia na shirika la afya duniani WHO ambalo limeonya kuhusu kusambaratika kwa mfumo wa afya huko Gaza. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa WHO Christian Lindmeier amesema
The situation in Gaza
Kiuhalisia ni kwamba hali huko Gaza haielezeki.
The health system is on its knees.
Mfumo wa afya umesambaratika.
Gaza cannot afford any more health facility, any more single ambulance, any more hospital.
Gaza haiwezi kumudu kupoteza kituo chochote cha afya, gari ya wagonjwa au hospitali nyingine. Yanashuhudiwa matukio ya kutisha ambayo watu wakiwemo watoto wanaomba na kulilia maji.
It's really describes some horrific scenarios of children and people actually begging and crying for water.
Tumefikia katika kiwango ambacho vifaa vya kawaida na vya kimsingi havipatikani tena.
We are at that level where the most normal and basic supplies are not available anymore.
Shirika la Umoja wa Mataifa la misaada ya kibinadamu OCHA limesema ni hospitali 14 tu kati ya 36 za ukanda wa Gaza ndizo zinazofanya kazi kikamilifu. Vita vilizuka Gaza baada ya wanamgambo wa Hamas kushambulia kusini mwa Israel Oktoba 7 na kuua takriban watu 1200 na kuwachukua mateka wengine zaidi ya 200. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel yamesababisha vifo vya watu 17,177, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas. Idadi hiyo ya vifo haikuweza kuthibitishwa na vyanzo huru, lakini Umoja wa Mataifa na mashirika ya haki za binadamu yanasema takwimu hizo zinaonekana kuwa sahihi. Mapigano ya wiki kadhaa yamepelekea sehemu kubwa ya Gaza kuwa magofu.